Yaani kwa sababu tayari shauri ninalo hapa. Sasa akikataa tutapeleka mbele, sawa?
Sawa sawa mwenyekiti.
Yaani kuwa na amani kabisa Bravo.
Apatikane lakini.
Haina shida wewe, ili swala limekamilika, sawa?
Sawa bana. Wewe sister wewe,
Bravo, hapana bana, msifikie huko bana.
Tamvunja huyu
Aya,
Hapana.
msichana.
wewe koma.
Haya, msifike huko.
Nadhani bila shaka mzigo mshautuma. Ah, ndugu yangu nimepumzika tu hapa nyumbani. Napunga tu upepo. Ah. Basi sawa bana, hebu nitakurudia.
Aya, kaa shoga.
Sawa, nitakurudia.
Ah, Fred, mambo?
Poa mzima.
Upo?
Mimi nipo tu.
Za masiku.
Ah, nzuri tu. Kwa karibu.
Asante. Uonekani.
Ah, mimi nipo tu.
Yaani na siku sijakuwa na niko kwenye nini nikupigia simu uko busy.
Ah, ni kweli ndugu yangu. Unajua mambo yetu haya. Lazima tunapoteza poteza simu kila ukicha.
Wewe ni mzee wa madili.
Ah, kama kawaida yangu.
Sasa ile misha tuliongea. Tayari nishamaliza. Nimeshamaliza.
Mzima. Mambo safi, karibu.
Poa babe. Asante.
Kweli nakiona ni chuma. Ndio maana nakukubali.
Sina shombo bwana.
Sasa njoo tuzungumze mara moja.
Muona mtoto mwenyewe mzuri mkali alafu.
Yupo bomba, yupo bomba. Anatosha kabisa kila kitu.
Kwa hiyo yaani kwanza mpole, hana papara.
Na
Kama vipi weka ndani mwanangu. Yaani nikeshi mcha kwangu hapa, ni mwangu mimi nikuachie maisha.
hiyo haina shida na kuaminia sana, hata usijali kuhusu hilo.
Alafu usinipe watu wanaona. Siri yangu bwana.
Hamna, tutamaliza watu wengine, unajua
Lakini sasa nisisikie amepata shida.
namba. Ah, hiyo haina tatizo, usijali kuhusu hilo.
Kwa namba yangu uona? Andika.
Nahitaji nikutumie pesa nyingine kwenye
Unaniongeza ile nyingine? Andika sasa. 07 54 85 90 40. Kwa hiyo twende sasa.
basi jina.
Unijui jina? Acha basi na wewe mambo yako ajabu.
Unajua mpango wangu unatakiwa utimie haraka haraka.
Sinaitwa anti bwana. Twende ushatatushtuka.
Basi sawa, haina shida.
Shoga. Umeboeka. Tulikuwa tunateta mambo fulani hivi, si unajua maisha. Tulikuwa tunateta kidogo hapo mambo fulani hivi yakae sawa. Si unajua mambo ya kimaisha. Mimi nataka niwaache sasa. Ile issue niliyokuambia sasa. Chumba mwenyewe ndio. Si unaona mambo poa tu. Au hujapapenda? Haya ndio maneno. Sasa bwana Fred.
Yes.
Mimi nawaacha.
Sawa.
Nawahi kwenda kufanya fanya vikazi kazi vyangu huko. Shoga, mimi nitakuja kukusalimia sawa? Utulie tu. Bye.
Basi. Safari njema.
Haya.
Kwanza napita hapo unipikie hapo hata kachai basi. Sawa mpenzi?
Chai. Hela yenyewe hujanipa hata matumizi. Sasa mimi humo ndani napika nini kwa mfano? Yaani kisa tu kwa sababu niko demu wako.
Wewe tunapika na
Au umenipa hela chai?
sasa unajua mama Mwantumu yumo ndani
Una wewe uishie hapo hapo. Hakuna cha mama Mwantumu wala mama Kaijage hapa. Kwa heri. Hakuna chai kwangu.
Hai.
Naipata so itoke ndani ya miezi miwili, nitakupeleka upone home. Usikonde, yeah, usikonde. Nilikuwa busy tu na kazi, nilisinzia mapema juzi, afu pia simu haikuwa na charge, nikamkia ofisini, kazi ni nyingi, mi ndo nkawa in charge, afu weekend nitakuwa shutdown, maana wazazi wananihitaji.
Uongo, eh bana, huo ni uongo. Uongo.
Ndani ya dakika 2 nafika hapo, usichoke, no usichoke. Ndani ya siku kaa 2 na kupeleka shopping mall, usikonde. Ndani ya wiki kaa 2 kuna hela naipata, so itoke. Ndani ya miezi miwili nitakupeleka upone home, usikonde, yeah, usikonde. Nilikuwa busy tu na kazi, nilisinzia mapema juzi, afu pia simu haikuwa na charge, nikamkia ofisini, kazi ni nyingi, mi ndo nkawa in charge, afu weekend nitakuwa shutdown, maana wazazi wananihitaji.
Uongo, eh bana, huo ni uongo. Uongo. Eh bana, huo ni uongo.
Umeona madhara yake? Wewe uko unasema vibaya. Tena wewe unakuwa na mdomo sana wewe. Si mimi mchawi eh? Mimi mchawi.
Sasa basi, hilo ni funzo. Na wapuuzi kama nyie nitaendelea kuwaleta wengi. Hilo ni funzo.